CCM Sokoine hapa mkoani Mbeya. Unashuhudia hapa ni warembo, wadada, vichuna wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wamependeza na jezi zao, rangi zao za mnyama lunyasi, mnyama mkali wa mwituni wekundu wa Msimbazi Simba. Tusikie kile ambacho anakizungumza kuelekea katika mchezo hii leo dhidi ya Mbeya City. Niko na mrembo hapa. Dada, mambo?
Safi, habari?
Safi, mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Wito.
Wito.
Ndio.
Bana, umetokea wapi?
Kiwira.
Kutoka Kiwira.
Ndio.
Kiwira ni mpaka hapa ni kama umbali wa muda gani unatumia kutoka huko?
Kama kilomita 1.5.
Ah, sio ndefu sana.
Ah, mia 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 mia.
Sawa, tuambie toka huko Kiwira mpaka hapa ambapo mmefika. Matumaini yako ni yapi kwenda kushuhudia mnyama?
Yaani leo
Tugeukie hivi, tukae hivi.
ndio. Leo tuna matumaini kabisa ya kumpiga yani wa kumpiga Mbeya City kama goli 3 hivi. Ndio kabisa.
Mbona mnasema goli tatu? Mnajiamini sana.
Ah, tunajikubali. Si unajua tena Simba nguvu moja.
Simba nguvu moja.
Ndio, ndio.
Kikosi chenu mnakiamini.
Tunakiamini kabisa.
Mchezaji gani ambaye unamkubali baba?
Ah, yani hamna kama Okra.
Ah, Okra Magic huyo.
Okra, Okra.
Unamkubali sana?
Okra ndio. Kuna Okra, kuna Chama. Wote wako vizuri.
Nasikia Chama yule ndo anayefanya mambo makubwa sana Simba pale.
Anasababia, anaweka kitu afu wanasababisha, ndio, ndio.
Anageuza, anachukua, ananyosha tu hivi.
Ndio, ndio.
Niongee na dada hapa. Mambo?
Poa.
Mzima? Wewe unaitwa nani?
Naitwa Farida.
Farida. Farida, mbona kama umepoa hivi? Wakati umependeza vizuri tu na jezi yako nzuri ya Simba, una wasiwasi gani?
Amna bwana. No, sina wasiwasi Yeah.
Hauna wasiwasi? Vipi lakini umejiandaje kwenda kushuhudia mechi?
Yaani leo, yani acha tu.
Unaenda kuwafunga ngapi Mbeya City?
Hata 4, hata 5.
4 au 5?
Yeah.
Namna ambavyo unahitaji kwenda kwa mchezaji gani ambaye unatamani leo afunge leo?
Sakho.
Sakho. Pape Ousmane Sakho. Warembo mnampenda sana Sakho eh? Mnampenda sana Sakho.
Yeah.
Haya bwana, sawa, shukrani bwana, kila laheri. Bwana, mbona wengine kama mama vipi? Ah, mbona unageuza na wasiwasi bwana? Unaogopa nini wakati timu yako ina balaa? Mambo mzima?
Poa, Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Devota.
Bwana Devota, umetokea wapi?
Natokea Igogwe.
Igogwe. Ni mbali sana kutoka hapa?
Mbali ndio.
Umetoka saa ngapi?
Tumetoka saa 4.
Saa 4. Ah, basi ndani ya masaa mawili tayari mshafika hapa. Mapema sana mmewahi. Mnaonekana mmewahi sana, mechi saa 10 lakini tayari mapema hivi mmewahi. Mnavutwa kiasi gani mpaka mkawahi mapema hivi?
Yaani tuna uhakika wa kushinda.
Uhakika kushinda. Ndio maana wala hamhofii.
Wala tuhofii chochote yani.
Tinga jezi zenu Au mmebeba na jezi nyingine kwamba mkifungwa mnabadilisha?
Sana. Hamna tu, yani tuko fresh, tunaikubali timu yetu.
Mko fresh. Mnakubali timu yenu. Mchezaji gani ambaye unamkubali wewe?
Mimi namkubali Sakho na Chama.
Sakho na Chama. Wale ndio wanafanya maajabu. Chama alikosekana kwenye mechi tatu kidogo mkawa na hofu.
Kabisa.
Akarudi.
Amerudi mwenyewe.
Akanyosha watu wakafa 4.
Atawashikisha adabu na leo.
Na leo Mbeya City anashikishwa adabu. Kwa hiyo leo atakutana na moto wa Chama.
Moto hatari leo 3 tunategemea.
3. Mnajiamini 3 sio mchezo.
Sana.
Mnakumbuka kwamba mechi iliyopita waliwafunga ya msimu uliopita ile.
Tumejipanga.
Msimu mmejipanga. Leo kwa hiyo mnalipa ile moja yao, mnaongeza na 2, wanatulia.
Tunapiga 3.
Mnarudi zenu Dar es Salaam. Na mkishinda bahati nzuri mnanyoosha, mnasema mnasimama kileleni.
Tunarudi zetu Igogwe.
Mnakwenda kileleni, hamna shida nyie. Sema kileleni kuna baridi.
Hatuna shida.
Hamna Upepo mzuri wa kileleni.
Upepo mzuri.
Vipi lakini nimeona wapinzani wenu jana namna ambavyo wamemfunga mtu kule Dodoma.
Nimewaona.
Umeona? Hawawatishi?
Hatubabaishi, na sisi tumejipanga.
Na nyinyi mmejipanga? Au ndio ile mnasema kwamba wale wanakimbia tu basikeli ya mabua wale.
Yaani tumejipanga vilivyo.
Muda wote mnawapita. Bana, kila laheri.
Haya, asante.
Bana, namna hiyo ndivyo ambavyo wanaondoka na namna ambavyo wanasema. Mama, mbona unaondoka mama? Hawezi kuongea. Haya bana.